Course, baada ya muda mrefu sana dada yetu kutafuta mume kupitia mtaa kwa mtaa, na sasa rasmi amempata yule ambaye alikuwa anamtafuta, si mwingine bali ni mshikaji ambaye unamuona kulia kwangu. Ilikuwaje, walionana vipi? Na ninavyokuambia mwezi wa pili kuna shughuli kubwa ambayo itafanyika pale Mlimani City. Mimi naitwa Saleh Classic, endelea kuifuatilia Bona TV. Mambo uko vizuri?
Poa. Yeah.
Shwari?
Shwari kabisa.
Brother ni aje?
Ese ni bomba sana.
Sana.
Haikatai.
Okay, labda kabisa tuongee zumuni kabisa la kukutana na waandishi wa habari leo ni
Nimekutana na waandishi wa habari kwa sababu Watanzania wengi waliona kama jinsi nilivyokuwa natafuta mume, na leo nataka Watanzania pia waone jinsi nilivyopata mume. Yeah.
hebu tueleze kwa ufupi jinsi ambavyo ulimpata huyo mume.
DM zilikuwa nyingi, tukawa tumtafutana DM afu baadaye tukakutana kwenye Mr. Right. Lakini tulianza kutafutana sisi, baadaye tukaja tukaenda kutafutana na Mr. Right.
Okay. Ulishakutana na wangapi mpaka ukahakikisha huyu ndo atafaa kufunga naye pingu za maisha?
Mimi kiukweli wala sikuweza kumfuatilia kabisa. Umeelewa? Lakini baadaye tukaenda kukutana Mr. Right, tukachaguana, baadaye ndio tukaanza kuonyeshana message kama ulishakufuata nani DM siku nyingi ya, lakini tayari tulichaguana kule Mr. Right.
Ehe, kuna mtu pengine anaangalia Mr. Right ajui nini nini ni uko Mr. Right.
Mr. Right ni kipindi ambacho kinaonyeshwa TV3 ambacho kinahusiana na masuala ya wachumba, kinaunganisha. Yeah.
Sawa. Na badala ya kuonana sasa ni muda gani mmekaa tokea mlivyokutana mpaka sasa na mkaamua kufunga ndoa?
Almost kama miezi mitatu hivi. Lakini tumejuana muda mrefu, lakini sasa hivi tangu tuonane kwa Hello Mr. Right kama miezi mitatu hivi. Lakini mwanzo alikuwa ananifuatilia muda mrefu.
Una pete ambayo ipo kidoleni. Hii imevalishwa muda gani sasa?
Hii nimevalishwa sasa hivi, hii nimevalishwa jana. Yeah.
Ni madini gani?
Ni dhahabu. Ni dhahabu, hii ni dhahabu jamani.
Sawa, nitarudi kwako. Brother ni aje?
Ese ni poa sana.
Sawa, mara baada ya kuona dada anatafuta mchumba, kwa haraka haraka nini ulifikiria na ukaamua kumchagua wewe kufunga naye ndoa?
Cha kwanza nilivyomuona mara ya kwanza nikacheka sana. Nikasema huyu hawezi. Yaani nikasema tu huyu mbona kama anatafuta kiki. But baada ya kuna kipindi kilitukutanisha mimi na yeye. Tulivyokutana nikaona okay, kumbe ni mtu kweli alikuwa anamaanisha. Unajua mambo mengi kwenye hii dunia sio ya kuyaamini haraka haraka. So nikaamini, nikasema okay, huyu anatafuta mpenzi. Na mimi natafuta mpenzi. Wapo wengi wanaume na wanawake wanatafuta wapenzi. Nini kinanifanya mimi huyu niwe naye karibu? Kuwa naye karibu nikagundua na nikaona vitu. Kwenye ile stage ya dating, wakati tuna date, unajua kudate watu wanafikiriaga ni vitu vingi. Kudate hamgusani hata busu hampeani. Ni ile kitendo cha kukaa, kusomana, kuambiana na nini. So kwenye ile stage ya dating nikagundua okay, kumbe huyu ni mwanamke ambaye ananifaa. Ndio tukaenda sasa stage zingine mpaka tumevalishana pete sasa hivi.
Sawa, kuna mtu pengine wengine anasema mshikaji naye bwana kashindwa kutafuta mademu hivi mpaka akatafuta demu ambaye anatafuta mume mtandaoni. Labda ipi comment yako kuhusiana na hicho?
Sasa nimeshindwa kutafuta dem, si huyu nimeshapata? Si ni huyu nishatafuta? Mimi nashindwaje? Mimi sijashindwa, mimi nimeshinda.
Kuna tukio kubwa ambalo mnasema mnalifanya mwezi wa pili Mlimani City. So far labda process za harusi zipoje, mahari ilikuwaje na kila kitu ambacho kinahusiana na ndoa?
Wiki hii ninaenda kutoa mahari nyumbani kwao. Kwa hiyo hizo updates zitaendelea kuwepo kwa sababu sisi tumekuwa ni watu wa media, so kila kitu kitakuwa wazi. Nitaenda kutoa mahari, nikimaliza kutoa mahari na vikao sasa hivi vinaendelea.
Mahari ni shilingi ngapi?
Mahari ni 600,000 ambayo ni 400,000 ni ya mama. Inaitwa, walisema ni mkaja wa mama, na 200,000 ni mahari yake yeye mwenyewe.
Ulishawahi kuoa ama una mtoto?
Ya, nina watoto.
Ulishawahi kufunga ndoa?
Hapana, sijawahi. Nina watoto watano, sijawahi kufunga ndoa.
Sawa. Kwenye familia yenu baada ya kumpeleka huyu ndo mke wangu mtarajiwa, labda mawifi wakwe, mashemeji, nini ambacho aliongea?
Walikubaliana na mimi kwa sababu walijua mimi ndo nimependa.
Na labda haujamwambia tayari jamani naolewa, achani na hili bango kwa sababu tayari mnaoana naye.
Ya, baada ya kumuoa sitataka tena bango lingine. Maana sasa akiendelea na haya masuala mabango itakuwa sasa ni matatizo. Kesho na kesho kutwa ataandika bango mume wangu karudi jana usiku. Sasa jamani, hili ndo bango lake la mwisho. Nimeshamuoa basi tena.
Hey, sawa. Bibi Nai, mume anasema ana watoto watano. Wewe una watoto wangapi?
Na watu wawili, saba.
Sitakuwa na sare huko ndani. Sitakuwa na sare.
Sio mbaya, itakuwa na nini ile ni tutafungua nile na tutafungua nasari kabisa pale pale. Yeah.
Sawa.
Oh, anasema mahari ni 600,000 na anakuja kutoa kwenye familia. Labda kwa upande wa familia yako, baada ya kuambia tayari nimeshapata mume huyu, baba, mama, wakwe, mashemeji, nini ambacho watoto waliongea nini?
Watoto wangu, yeah, walifurahi sana. Mahali wala sikutaka hela nyingi kiukweli, kwa sababu mwanzo nadhani nimekuwa mimi, kwa sababu nilishajitambulisha jamani, mimi yoyote, umeelewa, hata kama hana ana nini, ana kazi, ana nini, si nilisema. Kwa hiyo wala sikuweza kumtajia mahari nyingi, hata hivyo ni hela nyingi sana pia. Umeelewa, tutamfikiria ili ziweze kupungua zaidi. Yeah. Kwa hiyo mimi nataka niwaambie tu kama naolewa. Soon naolewa tena, ule masuala ya kutafuta mume si nini sasa hivi nimeacha. Na hili bango la mwisho kasema. Ila kinikera asubuhi anza kukutana na bango mlangoni. Ndio hivyo, umesikia bravo. Siku kinikera hujaacha hela kula, kukutana na bango, jamani hajaacha hela kula huyo. Ehe. Siku amenikera amenichiti, naandika bango kubwa, mume wangu kanifanyaje? Kanichiti. Yaani mimi ni mwana wa bango. Kuniambia baba mabango, bango ni achi, bango acha, mabango yataendelea kiukweli. Umeelewa? Ila tu napenda kuambia kwamba Watanzania kama mimi naolewa jamani. Mimi bibi Nai mlio nidharau, sio natafuta kiki, sio ni nini, sijui mimi nafanyaje? Na naolewa mume wangu simuona jinsi alivyo. Handsome boy. Handsome boy mzuri, ana rangi nzuri, ana kala nzuri, kwa sababu pia nilishasema kama sipendi wanaume weupe. Nadhani mnakumbuka. Wanaume weupe sipendi. Nimpata mwanaume black, alafu ni Mchaga, nadhani mnajua jinsi gani Wachaga wanavyo nini? Nini?
Nasikia bahili hapa.
Abai. Sio kweli. No, sio kweli. Sio kweli. Kwa hiyo mimi jamani naolewa
Tupe sasa location, tarehe na nini na nini, full detail kuhusu harusi.
tarehe 12 mwezi wa pili pale Mlimani City. Yeah, kwa hiyo ndo naenda kufunga ndoa na mume wangu. Karibuni sana Watanzania na kupitia mic ya Bona TV ambapo mwanzo nilishika na tafuta mume huku nikilia. Unakumbuka sare? Yeah. Nilishika hii mic Bona TV huku nikilia jamani. Natafuta mume, natafuta mume. Jamani leo nimepata mume.
Sawa, chochote cha mwisho cha kumalizia kuhusiana na ndoa?
Ndoa uvumilivu sana. Tunavyoingia kwenye ndoa mpaka wazazi wetu wanazeeka, inahitajika uvumilivu sana. Ila sisi kidogo sasa hivi kizazi hiki uvumilivu tutakuwa hatuna. Nacho promise kama mume wangu nitampenda, sitaweza kumcheat kwa sababu mimi nikishakuwa na mwanamume siwezi kucheat. Kwa sababu nimeshampenda, nishaangalia vigezo vyote. Unajua mapenzi ni mambo mawili, nje na ndani. Kama ananipa vote nje na ndani basi haina shida, siwezi kumcheat. Na yeye pia sinicheat. Na kama akicheat nisijue, na nikijua nitadili naye. Sina mpango wa kubadilisha mwanaume tena. Huyo huyo nitadili naye.
Sawa baba, cha kumalizia cha mwisho.
Cha kumalizia ni kwamba mapenzi ni kitu chema. Nawaambia Watanzania. No. Ndoa ni kitu chema. Yes, ni mapenzi ni kitu chema. Kwa vile ndoa ni kitu chema, Watanzania fungeni ndoa.
Sawa, tunatakiwa tufunge ndoa, tusubiri Mlimani City mwezi wa pili tarehe 12, si ndio?
Yeah, navaa shela original jamani. Ile shela ile kutoka Dubai, sasa hivi shela kutoka wapi? Navaa shela original.